Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala hadha an-nabiy al-akram salatan wa salaman daimain bidawami mulki llah wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, maudhui ya khutba yetu ya leo itabebwa na aya ya 21 katika surati Tur. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza wanadamu wa bilkhusus wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaafikisha katika kuamini, akiwaelezea natija na matokeo watakayoyapata katika imani, lakini pia akiwaeleza jukumu ambalo wanatakiwa walibebe katika maisha yao ya imani. Mwenyezi Mungu anasema walladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biiman, kisha watoto wao vizazi vyao navyo vikawafata hawa wazee wao katika kile walichokiamini, wakatenda namna ambavyo walikuwa wakitenda wazazi wao, wakaishi yale maisha ya Kiislamu, maisha ya imani waliokuwa wanayaona kutoka kwa wazazi wao. Mwenyezi Mungu anasema hawa watu wakija kufa, hawa wazazi na watoto hawa watakapokuwa wamekufa, ikafika siku ya Kiyama ambayo watafufuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza matokeo. Alhaqna bihim dhurriyatahum, hawa wazazi ambao walikuwa na sifa ya imani wakawalea na watoto wao katika misingi ya imani, basi hata kama watoto hawa daraja na thawabu na matendo walioyafanya hayakufikia kiwango cha wao kuingizwa katika pepo, Mwenyezi Mungu anasema kwa matunda na jitihada za wazee wao, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao. Wama alatnahum min amalihim min shay, na wala hao wazazi hatutawapunguzia kitu chochote katika matendo walioyatenda. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mwanadamu atambue amewekwa bondi, amewekwa rehani kwa matendo anayoyatenda. Kwa namna utakavyotenda ndivyo utakavyokomboka au kwenda kunasa katika shimo la moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde sote kwa pamoja. Tukufu Muislamu, aya hii inatutengenezea maudhui ya tarbia, malezi ya watoto, umuhimu wa kuwasimamia watoto, kuwapa watoto malezi yanayofanana na imani tulionayo, kuwarithisha hawa watoto matendo ambayo wazee wetu waliotulea walipata tabu katika kuyatengeneza matendo hayo kwetu sisi ambao leo hii tunaitwa wakina baba, ambao tunaonekana katika taasisi za kheri kama misikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anamtaka mzazi wa aina yoyote, awe baba au awe mama, atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya majukumu muhimu aliyompa katika ulimwengu ni majukumu ya kuisimamia familia ambayo ameruzukiwa nayo. Kuitwa baba ni neema, kuitwa mama ni neema, lakini nyuma ya neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa majukumu ambayo lazima uyabebe katika mabega yako. Mzazi anatakiwa atazame swala la uzazi, swala la malezi, kaanaha akbar mashru', kana kwamba hiyo ndio project yake muhimu katika maisha yake yote. Project muhimu sana. Ulipoingia katika maisha ya ndoa, umetengeneza kiwanda. Kiwanda ulichokitengeneza hauzalishi simu wala hauzalishi redio. Wewe umetengeneza kiwanda cha kuzalisha wanadamu. Hii ni project kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaieleza katika Surat An-Nisa, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha. Amaliyatul bath, usambazaji. Ulipoingia katika maisha ya ndoa, umetengeneza kiwanda ambacho kitakuwa na kazi ya kusambaza wanadamu. Sasa hii kazi Uislamu unakuhitaji uione awwalu mashru' wa akbaru mashru', ndio project yako kubwa ambayo unawajibika kuisimamia na unawajibika kufaulu katika kuisimamia. Kazi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka uione ndiyo vita ya kwanza na ndiyo vita ambayo unatakiwa upambane nayo kwa juhudi zote na ufanikiwe kushinda katika vita hii. Fahuwa akbaru jihad, ni vita kubwa sana ambayo wanadamu katika mazingira yote yanayoishi anatakiwa apambane na kuhakikisha anashinda vita hiyo. Tukufu Muislamu, hakuna vita wala hakuna jihad ambayo ni kubwa wa a'dhamu faida, yenye faida kubwa, min an tujahida fi tarbiyati abnaika wa banatika ala an yuti'u Allah wa rasulah. Hakuna vita zaidi ya hiyo, hakuna jihadi zaidi ya hiyo, jihadi ambayo unapambana katika kuwatengeneza watoto wako, islah al-abna, kutengeneza na kuwaweka sawa watoto wako wa kiume au watoto wako wa kike, mienendo yao iwe ni katika utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utiifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wayaishi maisha yaliyokusanywa katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni vita kubwa sana. Hakuna vita ambayo huwa ni nyepesi. Hakuna vita ambayo huwa ni nyepesi. Na vita ya kulea ni vita ngumu sana. Ni vita ambayo inahitaji techniques na tactics, utaalamu, ubunifu, mipango, mikakati. Vita hii inahitaji juhudi na maarifa. Vita hii kwa kuwa ni vita ambayo inaenda kutengeneza kizazi kilicho bora, haiwezi kuwa nyepesi, lazima itakuwa vita ngumu sana. Nawe kama mzazi jiandae kwa vita iliyokuwa ngumu. Ndio maana wakatuambia wenye kusema, waman talaba al-ula min ghairi kaddin adaa umrahu fi talabi al-muhal. Leo watu wengi huwa wanasalimu amri kwa watoto wao, wakisakizia watoto hao kwa wasiowajua kwamba watoto wa hivi sasa kwa kweli wameshindikana. Hapana, pambana ufanikiwe katika hii vita. Anayetafuta utukufu bila shida, basi jua anapoteza umri katika kutafuta kisichowezekana. Pambana, jiandae kisaikolojia kwamba tayari nishakuwa na mtoto, jamii inayonizunguka ni jamii ya aina gani, changamoto zinazonizunguka ni zipi, Mlango gani natakiwa niutumie kufanikisha msimamo wangu, kutengeneza maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yatamridhisha, kutengeneza mfumo ambao huyu mtoto nikikutana naye siku ya Kiyama sitamkimbia. Mwenyezi Mungu anasema katika siku ya Kiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Siku hii watu watakimbiana, baba atamkimbia mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa hii vita ya malezi. Akishindwa hii vita ya malezi, anajua ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikifika siku ya Kiyama ataanza kumkimbia mtoto wake. Ndugu yangu Muislamu, usishindwe hii vita. Ni vita inayowezekana kufaulu, lakini inahitaji maelekezo na miongozo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza katika kitabu chake kitukufu. Qala Allahu Ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al-ayat wadh-dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum fastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a hudah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tunazungumza kuhusiana na malezi, malezi ya watoto wa kike au wa kiume. Tumesema katika hutuba ya kwanza, at-tarbiyatu kaljihad, malezi haya, kumlea mtoto ni sawa na jihad, bali tukasema wa annaha akbar jihad, kwamba kazi hii ya tarbia, ulezi wa hawa watoto ni jihadi kubwa sana kwa hali ya hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu watoto wetu sisi ambao tumetamka la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah, watoto hawa ambao wana muongozo katika malezi, wana culture, utamaduni wanaotakiwa wauishi katika huu ulimwengu. Watoto hawa ambao imani walionayo inahitaji wawe watoto hawa mutamayizi, ni watoto wa mfano wanaotofautiana na wengine. Hawa watoto mustahdafun, ndio vipusa, ndio walengwa wa mapambano ya ulimwengu wa leo. Dunia ya leo ni dunia alla akhlaqia, ni dunia isiyolenga katika maadili mema ya watu. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao umewekeza nguvu kubwa sana Katika kumfanya mwanadamu awe si mwenye tabia. Dunia ya leo ni dunia ambayo imewekezwa kwa kiwango kikubwa kuvunja maadili ambayo yamefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mantiki hiyo ndio tukasema tarbia akbar jihad. Hivi sasa kumlea mtoto wako katika misingi mizuri, katika mazingira ya imani, akawa yeye anayaishi mafundisho ya Mtume Muhammad, hii ni jihadi kubwa sana. Wala jihada biduni udda, lakini hakuna jihadi ambayo mtu atafanikiwa bila ya kuwa na maandalizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Haya maelekezo anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hayakuishia katika vita ya upanga wakati ule, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mwanadamu aina yoyote ya vita anayoiishi katika ulimwengu anahitaji maandalizi. Katika vita ya uchumi inahitaji maandalizi, vita ya kilimo inahitaji maandalizi, vita ya kitabia pia inahitaji maandalizi, vita ya malezi inahitaji maandalizi. Sasa tunapoenda katika jihad, na wewe baba ambaye ndio umepewa nafasi ya uamiri jeshi wa jihadi hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha kwamba nimekupa amana, nimekupa tunu ya maisha. Wenzako wanawatafuta watoto kwa mamilioni, amekosa neema ya mtoto katika mazingira ya kawaida, kila anavyojaribu hapati mtoto, anahama, anatoka yeye na mkewe, anaenda Uturuki, waende kutengeneza, kupandisha mbegu ya mama na ya mtoto na ya mume, mume na mke, mbegu zao zitolewe, ziende zikahifadhiwe mahara, zitengenezewe joto, zitoke, zirudishwe katika fuko la mama, aangaliwe kwa muda wa miezi miwili mitatu. Akimaliza bajeti milioni 40, anatengenezewa mtoto mmoja. Wewe umepewa mtoto kwa njia rahisi sana, alafu Mwenyezi Mungu anakuambia wewe ndio amiri ujeshi, mbele yako kuna vita, unatakiwa ushinde, muongoze mtoto katika hii vita. Sasa hii vita wewe kama mzazi unaishindaje? Katika kila aina ya vita, mukawinati alghazwi au aljihad hiya arba, kinavyotengeneza vita yoyote. Ukizungumza vita aina yoyote unazungumzia vitu vinne. Adu, kwanza apatikane adui, wa mudafi, na anayejitetea, anayejilinda na kujikinga dhidi ya huyo adui, wa aslihatu hujum au aslihatu difa, kisha kuwe na silaha za kuwashambulia na silaha za kujikinga. Hii pia ni vita ya ulezi. Tunahitaji vitu hivyo vyote. Umjue adui yako ni nani. Lakini katika hii vita nimeshamjua adui ni fulani, unahitaji kuwa na silaha za kumshambulia yule adui ili asiweze kusogea upande wako. Lakini pia adui anapokushambulia uwe na silaha za kujikinga. Ukifanya hivyo unaweza kushinda. Sasa leo tupo katika vita hii adhim, vita ya tarbia, vita ya malezi. Lakini wengi katika sisi hatumjui adui ni nani. Wewe una watoto wangapi? Na watoto watano. Unawaleaje? Unajua kwamba hii ni vita ya kuwalea hawa? Sijui. Vihatarishi vya malezi hawa watoto unavijua? Sivijui. Umeandaa nyenzo gani za kuwakinga? Sijui. Lazima utashindwa hiyo vita. Watoto wa Kiislamu wameangukia kwenye madawa ya kulevya, wanakula sana unga. Watoto wa kike wameangukia katika ukahaba, wanajiuza sana. Wameangukia watoto wengi katika music, wanaimba sana na maarufu watoto wengi, asilimia kubwa, wanamuziki wengi. Nasibu Ahmad Said Muhammad, Makamanda wao wa vita walishindwa kuwalea. Lakini kubwa zaidi ya hilo, leo hii sisi tumewakabidhi watoto wetu kwa maadui wetu, kwa sababu hatumjui adui. Mtoto umemkabidhi kwa adui yako. Lakini kubwa zaidi ya hayo, kwamba sisi wenyewe tumesahau kabisa, hatutambui kama tuko katika vita, tumelala. Na mshairi anasema, waman raa ghanaman fi ardhin musbi'atin wa nama anha tawalla ra'yaha al-usud. Ikiwa mtu anachunga mbuzi na yupo kwenye ardhi au jangwa au pori ambalo lina wanyama wakali, kisha huyu mchungaji akalala, basi ajue mbuzi wake hawa watachungwa na simba, yaani wataliwa wote, kwa sababu mwenyewe kalala. Sasa sisi tuna kazi ya kuwachunga hawa watoto, lakini hawa watoto tumewakabidhi kwa maadui wetu, tumewakabidhi kwa maadui wetu. Na haraka haraka maadui wako wengi, hii tunaweza kuwataja watatu. Wapo ambao kwa umashughuli waliokuwa nao baba na mama, baba yuko bize, mama yuko bize, mama mfanyabiashara, baba mwajiriwa serikalini, au mama mfanyabiashara, baba mfanyabiashara. Mama akienda Uturuki, baba anaenda China. Tukaamua hawa watoto wetu watalelewa na mahouse girl. Chukua dada wa kazi, ndo anakabidhiwa mtoto toka na miaka 2, toka na mwaka mmoja, toka na miezi 6. Maana ukifanya kazi ile ikifika miezi 6 tu anatakiwa aende kazini, mtoto amwache nyumbani, alafu anaambiwa saa 8 utarudi kumnyonyesha. Kwa hiyo anafanya kazi, ikifika saa 7 anaaga kazini, anarudi, anamnyonyesha, anarudi tena kazini. Kwa hiyo kuanzia miaka 6, miezi 6 huyu mtoto analelewa na dada. Sasa bahati mbaya sana kwamba tunapowachagua wale wadada wa kazi, sisi wenyewe hatuweki kigezo cha dini. Hilo hatuliweki katika kigezo. Wa kigezo unaona kwamba awe analea vizuri, awe anaweza tu kumsimamia. Nije nimkute ameogeshwa, amevaa vizuri, amekula, basi. Lakini hatutazami upande wa malezi, hilo hatulijali. Sasa unaweza ukamkuta huyu dada anafanya hayo majukumu, lakini hana swala, wala kuswali sio mpango wake, wala hajui kitu kuswali, wala hajui masuala ya dini. Baba anaswali, lakini anarudi mtoto, unamkuta mtoto hajui kabisa mambo ya dini kabisa, kwa sababu anayemlea hilo sio jukumu lake wala sio kipaumbele chake. Huyu binti ambaye ni dada wa kazi, kwa sababu hana tabia nzuri, ana boyfriend wake. Akitoka kwenda dukani hawezi kumwacha mtoto wako wa miaka 3 ndani peke yake, anatoka naye. Akitoka naye anakutana na boyfriend wake, anakumbatiwa, anabusiwa, wanaekana midomo, mtoto naye anaona, ah, kumbe ndo maisha haya. Unakitengeneza kibinti kina miaka 10 tu hakikamatiki. Wewe mwenyewe umemkabidhi silaha mtoto, umemkabidhi kwa adui yako. Huyu hakuwa sahihi kumlea mtoto wako. Kuna mtu mmoja katika rafiki zangu, jamaa mmoja hivi wa Kipare, yeye Mpare, mkewe Mpare. Sasa watoto wake watoka wana miezi 6 mpaka wanafika miaka 10 wanalelewa na hawa wadada. Dada anasema wadada wazuri sana. Miaka 10 wamebaki na watoto wake. Walikuwa wawili. Siku ananiambia, "Shehe bwana, mimi nasikitika sana." Niambia nini? Akamwambia bwana, watoto wangu mimi hawajui hata kusalimia Kipare kabisa, lakini wanaongea Kisukuma hatari. Niambia baba Msukuma, mimi baba yake Mpare, mama yake Mpare, lakini watoto wanaongea Kisukuma.
Ambia kwa nini? Nashindwa kuelewa. Wapeleka shule, anayekuja kuwafundisha tuition labda nyumbani ni Msukuma. Wale wadada wa kazi wako wawili wanasaidiana kuwalea, lakini wote wale Wasukuma. Nikamwambia hiyo ndo athari ya malezi. Sasa wewe umeshtuka katika kuongea kikabila tu, umeshtuka na mengine upande wa tabia. Kama wameweza kuwarithisha lugha ambayo sio lugha ya mamake wala sio lugha ya babake, hali inakuwaje katika upande wa tabia? Hawaswali, hawana adabu, wanafanya yasiyojulikana. Kabla hii ni athari. Mmoja kati yenu aache majukumu akae walee watoto. Huyu ni adui wa kwanza. Lakini kubwa zaidi ya hayo, leo tumeingia katika utamaduni wa kuona elimu hata hii ya kwetu ya Tanzania haifai. Tunawachukua watoto hawa tunawapeleka katika syllabus sio za nchi yetu wala sio za bara letu. Chukua mtoto anaenda kufundishwa katika shule, mchepuo wao wanaotumia syllabus yao ya Ufaransa, syllabus yao ya Uingereza. Staji mashule na mataasisi, mnajua nyinyi. Mtoto wako wa kiume anarudi huko, baada ya huko anaanza naye anatembea sivyo sivyo. Ile syllabus yao haioni huu baradhuli na vitendo hivi visivyofaa kwa mtoto wa kiume. Wanaona ni kitu cha kawaida tu, vimeingia ndani ya syllabus, vinaonyesha na kuwafundisha waheshimu na kuona hao ni watu kama wao tu, na iko ni kitu cha kawaida tu. Umemkabidhi mtoto kwa adui yako, alafu unahitaji awe na tabia nzuri, unahitaji aishi Kiislamu, haitawezekana. Kubwa zaidi kwamba adui mkubwa hivi sasa ni adui teknolojia. Tunamlea mtoto hivi sasa, lakini ulimwengu wa sasa, ukiwa mlezi hakikisha unajua kila kitu katika teknolojia. Hakikisha katika simu yako hiyo ya smartphone, hakikisha unajua vitu vingi. Leo hii mtoto anakuwa na smartphone, humu kila kitu anafanya humu, kila kitu. Lakini kwa sababu baba hauna utaalamu na hili dubwana, anaweza akakwambia baba, mimi sifanyi kitu, akakupa na simu, ukashindwa kuiwasha. Ah, ngoja nikutolee lock, anakutolea lock. Unaitazama tazama tu, utaingia kwenye message huoni kitu. Ah, watoto wameelimika sana hivi sasa. Humo uwezo unapoweza kufika humo, yeye wala hawezi kukuwekea kitu. Jua kila kitu katika simu na ikague. Hii ni vita. Tazama simu ya mtoto wako, usiwekewe mipaka. Tabia za wakina mama, ukimwambia mtoto wako wa kike lete simu, anakwambia baba Mwajuma, mtoto wa kike wewe simu yako nakagua kagua ya nini? Ha. Ukiona mtoto kwenye simu yake ana kalkuleta mbili, jua kuna kitu kibaya kimefichwa humo ndani. Hii ya pili sio kalkuleta hii. Kweli ukibonyeza inafanya hesabu zote, inatoa, inajumlisha, inazidisha, ina kila kitu. Lakini kwa nini ziko mbili? Mwambie fungue hii, mwewe, fungue hii, toa hii. Na kweli ukimbana atakufungulia password na utaona, utakutana na vitu vya ajabu sana. Ukiona simu ya mtoto sijui kuna kinyoka, sijui kuna kinyota, sijui kuna vitu gani, mwambie halo, hii nini? Humu unaweza ukakuta kuna kila kitu. Lakini si tunawanunulia hawa watoto. Baba anamnunulia mtoto wake simu, wala hatizami kwenye profile yake kuna nini, wala hajui alama za hivi sasa. Zikiwekwa alama fulani, mtoto anaeleza kitu gani. At-tarbiyatu jihad, hii ni vita na kila mtu anatakiwa awekeze kushinda vita hii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awastiri na kuhifadhi watoto wetu, awafanye watoto wetu kuwa ni wema, atujalie na sisi mbinu na mikakati ya kuweza kuwalea na kuwafikisha pale ambapo dini yetu ya Uislamu inahitaji tufike. Qala Allahu Ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani sahabati alkiram amir almu'minin sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala jamii sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma aslih fi dhurriyyatina, Allahumma aslih fi dhurriyyatina, Allahumma aslih fi dhurriyyatina innaka qaribun mujibud da'awat. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqim as-salat.